Waziri wa mambo ya ndani ya nchi, lakini pia naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi huku Zanzibar. 3, 2, 1, makofi na vigelegele. Makofi tena mengi na vigelegele. Ulinzi oye! Mheshimiwa Rais sasa anapata nafasi ya kwenda kukagua kituo hichi, kujionea mwenyewe hali ya mambo ilivyo humu ndani. Naam, kama tulivyoambiwa kwamba kituo hichi kitatusaidia sisi wananchi kuja kuripoti matukio na taarifa mbalimbali, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuishi katika hali ya usalama. Lakini ndugu zetu wa jeshi la polisi, wao dhamana yao kubwa ni ulinzi na usalama wa wananchi pamoja na mali zao. Tukitumie vyema kituo hichi kwa ajili ya kuja kutoa taarifa mbalimbali na tusifiche taarifa za kiuhalifu pale ambapo tunahisi kuna taarifa ama kuna watu wanataka kufanya uhalifu. Kituo hichi ndio mahala ambapo tunapaswa kuja kutoa taarifa ili hatua ziweze kuchukuliwa kabla ya mambo maovu hayajatendeka. Kwa hivyo wananchi, kituo hichi cha polisi Kizimkazi kimejengwa kwa ajili yetu kutuhudumia, tukitumie muda wote. Ni kituo cha kisasa kabisa, nadiriki kusema hivyo, kina muonekano mzuri, na hizi ni jitihada zinazofanywa na serikali yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kusogeza huduma hizi karibu na wananchi, ili wananchi wasiende umbali mrefu kutafuta huduma za kupeleka matukio mbalimbali ya kiuhalifu. Sasa hapa ni karibu, kituo ni kikubwa, lakini tunaambiwa pia kuna nyumba mbili, nyumba ya mkuu wa kituo na nyumba nyingine kwa ajili ya wafanyakazi. Ama kwa hakika ni jambo jema kabisa kabisa, jeshi letu la polisi linapata miundombinu ya kisasa kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao. Haya, wananchi pamoja na askari, mkimaliza paredi tusogee, kwa sababu Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kutusalimia. Naomba maafisa tuwaruhusu wananchi wasogee, hasa katika upande huu ambapo askari walikuwepo, kwa sababu Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kuwasalimia wananchi. Wananchi kule mliko barabarani tusogee huku niliko mimi. Naomba haraka haraka tusogee, haraka haraka tusogee upande huu wananchi wote. Vijana waongozeni wananchi haraka. Wengine tunakaa upande ule mwingine kule kwa nyuma, wengine kushoto, wengine kulia, sababu pia askari nasikia wanakuja kujipanga. Haya, tufanye haraka haraka, Mheshimiwa Rais akitoka atukute tayari tumeshakaa kwa ajili ya kiongozi wetu. Naam, naomba wananchi tuje tukusanyike huku niliko mimi.
Huku nilika haraka haraka, tufanye haraka haraka. Naam, tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.